Na seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna ameongoza zoezi la kuzindua mpango wa ukarabati uwanja wa shule ya Olympic eneo bunge la Kibra hapa jijini Nairobi. Ukarabati huo utafanya uwanja huo kujengwa kisasa ili kukuza talanta za wanafunzi 5,500 wa shule hiyo sawa na eneo lote la Kibra. Uwanja huo wa kisasa utakapokamilika pia utakuwa na uwezo wa kuandaa mechi za usiku, sehemu za mashabiki kukaa sawa na maduka. Sifuna aliandamana na mbunge wa Kibra Peter Orero na mwakilishi wodi Lawrence Odhiambo.
Games pia zitakuwa zikichezwa hapo. Hiyo si ni kitu ya maana sana.
Hii pitch itakuwa international, that kukiwa na hata international games watu wanakuja Kibra. Ni vizuri watu wajue there is another story about Kibra. That Kibra si kila saa watu wakitaka kuonyesha oh, pali kuna shida, pali kuna the biggest slum ni picha ya Kibra.
Matao umesema tutaweka around the field, we'll surround this field with the fence, and we ask those who live and stay around here that let us make sure that this field serves the community, serves the school, and serves everybody else.
Kuna viwanja mingi ambazo ziko open Nairobi, na vile mmeambiwa talent hapa iko nyingi sana. If you can help us kwa hizi 17 constituencies zetu, unipatie pia AstroTurf pale Kihumbuini, pale Westlands, nitashukuru sana. Githurai 44 kuna kiwanja ambaye hata watu walikuwa wanataka kunyakua, kama unaweza wekea wao fence na tuweke AstroTurf, nitashukuru sana. Nilikuwa nafikiria hii kitu naweza fanya mimi mwenyewe, lakini nimeambiwa bei hapa 66 million, nikaogopa kwanza.